Kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdourahamane Tiani, atakayekuwa na maamuzi ya mwisho kuhusu pendekezo hilo, alitangaza uwasilishaji wa rasimu hiyo ya katiba kama mwanzo mpya kwa taifa hilo la Africa Magharibi linalokabiliwa na uasi mbaya wa wanajihadi.
Il s'agit d'un procédé inédit.
Huu ni mchakato mpya unaoleta matumaini ya msingi ya mwanzo mpya kwa nchi yetu. Kwa hivyo nina dhamira ya dhati ya kutekeleza matumaini haya kwa furaha ya wananchi wa Niger kwa kuchukua hatua zote kufanikisha mpango huo.
Niger ni moja ya nchi kadhaa za kanda ya Sahel barani Africa ambako jeshi lilichukua madaraka katika miaka ya hivi karibuni kutokana na mashambulizi yasiyokoma ya wanajihadi na makundi mengine yenye silaha. Muda mfupi baada ya mapinduzi ya kijeshi, Tiani alitangaza majadiliano jumuishi ya kitaifa ili kufafanua vipaumbele vya utawala wa kijeshi, kuafikiana juu ya muda wa muhula wake madarakani. Ikiongozwa na kiongozi wa kijadi Mamadu Haruna Djingarey, tume ya kuandika rasimu mpya ya katiba inajumuisha mawaziri wa zamani, wasomi, wanasheria, wanajeshi, washauri wa Jenerali Tiani, viongozi wa kidini na watu kutoka mashirika ya kiraia. Djingarey aligusia uwezekano kwa viongozi wa kijeshi kushiriki kwenye uchaguzi ujao.
Participants ont dans leur écrasante majorité.
Idadi kubwa ya wajumbe walipendekeza mhula usio chini ya miaka 5 unaoweza kuongezwa au kufanyiwa marekebisho kulingana na hali ya kisiasa na usalama katika nchi yetu, masharti yanayohitajika kwa msingi mpya na ajenda ya shirikisho la mataifa ya Sahel na uwezekano wa viongozi wa taasisi za mpito kupata msingi mpya kupitia msamaha ili kugombea kwenye uchaguzi ujao.
Miongoni mwa mapendekezo yake mbalimbali, rasimu hiyo ya katiba mpya inapendekeza hasa msamaha kwa walioongoza mapinduzi ya Julai 26 mwaka 2023 na kumpa Tiani cheo cha rais wa jamhuri kwa uongozi wake kwa kurudisha uhuru wa nchi hiyo, koloni ya zamani ya Ufaransa. Inapendekeza pia kufutwa kwa zaidi ya vyama 170 vya kisiasa vilivyopo nchini Niger ambavyo kwa sasa vimesimamisha shughuli na kuunda sheria mpya ya vyama vya siasa. Kongamano hilo linapendekeza kuundwa kwa katiba mpya kuchukua nafasi ya ile iliyokuwepo kabla ya mapinduzi ya mwaka 2023 na kuzingatia maadili ya kijamii na kitamaduni ya Niger na kuutambua Uislamu kama dini ya wengi huku ikiheshimu uhuru wa dini nyingine. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.